Si kila mtu ambaye atakuja mbele za Mungu anastahili kupokea baraka. Sio kila mtu ambaye ataombewa maombi na mchungaji anastahili kupokea baraka. Ni wale watu ambao wamekizi vigezo vya kupokea baraka. Zaburi 24 mstari wa 3, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala akuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Kabla haujaenda mbele za Bwana, kabla haujaenda kutoa sadaka, kabla haujaenda kutumika, lazima ujipime. Je, nimekidhi viwango vya kwenda mbele za Bwana? Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye uwepo wa Bwana ukafa au ukapigwa. Unaweza ukaingia kwenye uwepo wa Bwana ukapokea baraka. Hata leo kuna mtu anaingia kwenye uwepo wa Bwana anapigwa. Yaani ameingia kwenye uwepo wa Bwana, yani ameingia tu, anasema ngoja tu niingie, anapigwa kwa sababu hajakidhi vigezo. Hata leo kuna mtu anaendelea kutumika kwenye madhabahu, kwa kadri anavyotumika kwenye madhabahu anapigwa. Unajiuliza, mbona anapigwa? Umeingia kutumika kwenye madhabahu pasipo kuangalia, haujatimiza haki, hauna sifa za kutumika. Ndiyo maana hebu twende sasa, twende tuangalie Isaya 59. Isaya 59. Isaya 59 ule mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata amtaki kusikia. Mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka. Hawa watu walikuwa wanaita Mungu. Hawa watu walikuwa wanaomba Mungu. Wanasema, Mungu, tuko mahali hapa, tutembelee Jehova, gusa maisha yetu Baba, fungua milango, pigana na adui zetu. Wanashangaa, wanaendelea na ibada, sauti inatoka inasema, hapana, rahasha, Mungu si kwamba ameshindwa kusikia, si kwamba mkono wake hauna nguvu ushindwe kuwaokoa ninyi, si kwamba Mungu hana mamlaka, ila tu kuna kitu kimewafarakanisha. Sidhani kama wanielewa, mwana wa Mungu. Rafiki yangu, unanielewa? Maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu. Anasema si kwamba ameshindwa kusikia, kinachozuia ni kwamba kusikia anasikia, ila sikio lake la rohoni lile anaposikia maombi yenu anakutana na kitu kinachoitwa, nyie mnaomba maombi lakini kule kwake kunakuwa kama kelele, kwa sababu nyinyi mnaomuomba hamuna sifa ya kumuomba. Hamuna sifa ya kumuomba. Mwaka huu tafuta kwamba nimekizi vigezo vya kubarikiwa. Jiulize.
Naenda nyumbani mwa Bwana, nimekizi vigezo vya kupokea baraka. Naenda kwenye huduma, nimekizi vigezo vya kupokea baraka kwenye huduma. Nimekuambia kwenye madhabahu unaweza ukachukua laana, na kwenye madhabahu unaweza ukachukua baraka. Kwenye madhabahu unaweza ukachukua laana, na kwenye madhabahu unaweza ukachukua baraka. Kwenye uwepo wa Mungu unaweza ukafa, kwenye uwepo wa Mungu unaweza ukawa hai. Lielewe hilo, lifahamu hilo, litambue hilo, shika hilo, tembea nalo hilo, litakusaidia. Litakusaidia sana. Tazama, mkono wa Bwana hukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata mtaki kusikia. Kwa hiyo kilichomzuia ni nini? Ni kwamba maombi walikuwa wanaomba, wanasema Baba tupiganie, lakini hawana sifa ya kumuomba Mungu. Maisha yao, matendo yao yamewanyima sifa ya kupokea baraka. Amosi 5. Nasema nikuambie hivi ili uelewe, unaweza ukaitengeneza ibada yako vizuri. Amosi 5 mstari wa 23. Tuanzie mstari wa 21. Amosi 5 mstari wa 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu. Hao watu nao walikuwa ibadani kama si tulivyo ibadani. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Aha, kumbe sio kila kusanyiko tunalokusanyika Mungu analifurahia, ila ni kusanyiko ambalo limekizi vigezo vya kwenda mbele za Mungu. Mwaka huu weka mkakati, unapoenda kwenye uwepo wa Bwana andaa. Ndio maana Biblia inasema katika Mithali sura ya 16, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa nini Mungu anasema ujiandae? Watu wengi wanaenda kwenye uwepo wa Bwana hawana maandalizi. Hawana maandalizi, hawajiweki wakfu. Wanaenda kwenye ibada hawajiweki wakfu. Tunapozungumza ibada inaanza saa 2:30. Saa 3 kamili vipindi nani mnenaji anasimama. Ile nusu saa ni kwa ajili ya kwako kujiweka wakfu. Unaweza ukajikuta umefanya shughuli zako, umeenda huko hujajiweka wakfu madhabahu ya Bwana. Kwenda kujiweka wakfu mbele ya madhabahu ya Bwana kuna nguvu zaidi ya kujiweka wakfu nyumbani kwako.